Juzi tu pale Clouds TV mmepata janga la moto na niliona post yako pale Instagram.
Yeah.
Imewaffect vipi wafanyakazi wa pale ndani?
Kiukweli mimi naweza kusema imeturudisha kwa karibu zaidi. Umeshaona, kwa sababu at some point dakika 5 kabla kitu hakijatokea mambo yote yako kawaida.
Yeah.
Dakika 5 baada ya kitu chote kutokea mnaanza kutafutana. Unajua unatafuta, Sky yuko wapi jamani? Idris yuko wapi? Umeshaona? Yaani mi nilikuwa siku ile kama bahati tu, unajua kama bahati nilikuwa sio muda wangu ule wa kufika kawaida, nilikuwa nimechelewa.
Ulikuwa hapo muda ule? Yeah.
Yaani ndio ile siku moja ambayo nasema umechelewa kazini na umepona.
Okay.
Yaani ni hiyo siku ambayo ilitokea kwa bahati mimi nikawa nimeshatuma message. Nakumbuka nilituma message kwenye group la kipindi changu, nikamwambia jamani nachelewa kama dakika kama 15 tu hivi. Kuna kitu ambacho nilikuwa kimenikabili. Kwa hiyo sasa ile nafika kwanza niko njiani, kuna mtu ananiambia, wewe kuna moto ese, upo ofisini ndani, toka.
Yeah.
Umeshaona, kwa sababu ilitokea kwenye upande fulani mmoja wa building ambako mimi niko kwa juu kidogo ofisi yetu.
Okay. Mm.
Sasa nikaona jamaa ananitania, akamwambia, hebu acha ujinga bwana, nini. Akanitumia picha. Hapo ndo nikashtuka. Kwa hiyo nilipofika ndo nikakutana na watu wengi nini. Lakini hichi kitu sasa kilivyotokea, tunaweza tukasema ni kama kitu kibaya lakini kizuri katika mfumo mwingine. Umeshaona? Wanasema yani inapotokea jambo moja baya sana, kuna mema mengine yanayokuja kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo watu tumekuja kuwa karibu sana, yani wana group wa Clouds Media Group, yani tumekuja kuwa karibu sana.
Mm.
Unajua ile situation ya kutoka nje, jamani, wewe simuoni Idris jamani. Kwanza kuna watu wanajua kipindi changu ni saa 4. Na ile kitu kimetokea saa 4.
Mm.
Umeshanipata? Ya saa 4 na dakika.
Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo watu wanaona Idris hawamuoni. Unajua kuna watu walitoka nje wanapiga jamani Idris jamani. Si unajua zile at a situation ambayo it's yani inafanya watu wanajisikia, okay, tunakumbukana.
Ah. Yeah.
Unajua kuna wengine wamegombana, oh, huwezi ukatoka ofisini ukaniacha bwana, mimi ndio tunapendana mambo gani?
Sometime huwa mnapitana tu busy nini.
Unajua yani imetengeneza some situation ya kwamba watu wameweza kuelewana zaidi, wamekuwa kila mmoja anamjali mwenzake.
Yeah. Also.
Ndio ni janga lakini limetuweka karibu zaidi katika mfumo. Na ndio maana nikaandika kulingana na jinsi tulivyo.
Mm.
Tushukuru Mwenyezi Mungu hakuna aliyedhurika na chochote, kwa sababu nani, the whole media group it's the mind.
Yeah.
Umeona, akili zetu ndo zimetuweka pale tulipo. Hata sasa hivi ukiamua uunguze jengo zima ukatuweka sehemu, mpe hata mtu mmoja mic, mwingine karatasi na peni, ndani ya miezi miwili mitatu tunajenga kitu kile kile kikubwa, kwa sababu ni akili.
Mm. Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo nashukuru Mungu hamna mtu ambaye amedhurika na tunasonga mbele vizuri inshallah.
No, okay. Nice.